Unavaa nini? Tuko pamoja? Unavaaga pedi, inategemea wewe unapataje. Kuna wale ambao wenyewe mnajinunulia, wazazi wako wanakununulia, ni sawa sawa. Ila sisi kwa leo, sisi tunachosaidia ni kwamba kwenye ile hali ambayo imekutokea uwe na cha kuanzia. Tuko pamoja? Yani at least, yani usiwe kapa, yani angalau kuna kale ka kujistiri kwa muda, sawa? Kwa sababu ni aibu, yani kuna ile shame darasani, kwa mfano umejichafua, ile kusimama, yani confidence inapotea, au uko kwenye period, yani kama hivi unatembea mtihani unahisi kama sijui nishaloanisha, yani unajua huwezi kumwambia mtu, hadi shoga yako umwambie niangalie kuna maana itakusurprise na hujajiandaa. Kwa hiyo at least tunagawa hizi pedi kwa kusema kwamba at least uwe na cha kuanzia. Tuko pamoja? Lakini itakusaidia pale ambapo mama hana hela, hana nini, at least ile stress ya nitavaa nini. Tuko pamoja? Wengine ukuta hata 2000 wanahongwa, mtu anakupa 2000, bodaboda anakuambia jioni tuonane.
Naitwa Mastidia Helbert, ni matroni Sumbugu Sekondari. Tunawashukuru shirika la The Chair and the Desk Foundation kwa msaada ambao wametupatia. Kwa kweli wameokoa jahazi la watoto wa kike katika shule ya Sumbugu Sekondari, kwa sababu wakati mwingine walikuwa wanapata shida katika kujikwamua kwenye swala zima la hedhi. Kwa hiyo tumepata msaada huu, naamini utatusaidia. Watoto wetu wa kike watakuwa salama, watakuwa wanasoma katika mazingira ambayo wako comfortable bila shida yoyote ile. Kwa hiyo niombe Mwenyezi Mungu awabariki. Tunawakaribisha tena, kama kuna lingine la kutusaidia basi msisite. Karibuni na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Asilia John Joseph, ni mwanafunzi wa kidato cha 4, nasoma shule ya sekondari Sumbugu. Naipenda hii taasisi ya Desk and Chair Foundation kwa kutuletea hii zawadi ya pedi. Tunawapongezeni sana na Mungu awabariki.
Naitwa Devera Faida Kanyerere, ni mwanafunzi wa Sumbugu Sekondari kidato cha 4. Ningependa kuipongeza taasisi ya The Desk Foundation kwa mradi waliotuletea. Tunapenda kushukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana.
Asanteni sana, hii nitaitunza.